Naam Sheikh, tunaomba kujua hukumu ya kuoa mwanamke ambaye ni mjamzito, ndoa inafaa au haifai?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Aljawab, mwanamke kama ana mimba haifai kuolewa. Katika hadithi Abi Daud ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila katika vita wanateka kina mama ambaye upande wa kafiri, mara nyingine alhamdulillah, mara nyingine mwanamke atakuwa ana mimba ya mume wake na yuko mtumwa mateka, sio yuko asira. Mtume alikuwa anasema usilala naye mpaka afungue. Ulama jamhuri wanasema hii ni am, na Mungu anasemaje katika iddatu nisa wa ulati al-ahmal ajaluhunna an yad'ana. Maana yake nini? Huwezi kuwa mwanamke ana mimba mpaka afungue alafu utamoa katika idda hii. Sasa haifai kuolewa mwanamke ambaye ana mimba, ni haram kabisa. Hii swali kifupi mukhtasar. Ya pili naongeze mkuchumbani. Kama unasema mwanamke ana mimba na huyu amemjaza mimba atakumoa, Shafi'i anasema inafaa, Jumhuri wanasema haifai. Ushahidi wa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema baada hao wametubu, sheria haitambui ile manii yuko au shahwa yuko ndani ya mimba, ndani ya tumbo hii, sheria haitambui, maana yake ameingia bila nikah, sheria haitambui hii ndoa. Hii inakuja, hatuwezi kumzuia ndoa hii baada ya mitubu hao kwa ya kitu haramu. Sheria hii haitambui, tunafunga ndoa hii. Sijui mara hivi bado.
Naam.
Hadha hujja Imam Shafi rahmatullah alayhi. Lakini Malik anasema sisi hatukatai ndoa hii baada ya kutubu na shahwa inakuja hii kwenda kule, hatukatai ndoa hii baada ya mitubu, hatukatai, lakini hatutaki baada ya kufunga ndoa hii shahwa hii nutfa ile kuchanganya na kitu chafu, ile tumeshimu hii tusiri mpaka hiyo aondoke. Hii hoja ya Imam Malik ni kauli sahihi. Ni Abu Hanifa anaona ndoa unaweza kufunga, lakini huwezi kulala naye mpaka ajifungue. Ahmad na Malik wanaona ndoa haisihi mpaka ajifungue huyo, maana wewe mfunge ndoa. Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Malik wanaona ndoa kufunga na mwanamke ambaye ana mimba, hata mimba na mwenye huyu yake nje ya ndoa haifai kabisa. Wanatumia hadithi al-umum. Abu Hanifa anakubali na Ahmad na Malik, yeye anasema ndoa inasihi, lakini hawezi kulala naye mpaka ajifungue. Shafi'i anasema inasihi ndoa hii. Kwa nini? Hii ni chafu, hii khabith, na hii inakuja tahir. Huwezi kuzuia kitu tahir kwa ajili ya khabithi hii chafu huyu. Wamesema Malik na wengine sawa, sio tukakataa hii tahir, ili kuchanganya tahir na khabith itakuwa na yeye khabithi, tunaheshimu huyu. Kauli hii ni sahihi ambayo mimi nakubali naye, haifai kufunga ndoa hata kama mtu yeye ndoa yake ametubu na mwanamke ametubu mpaka ajifungue, na mtoto huyu sio yake huyu. Naam.